Viongozi wa Ulaya na NATO wameamua kumsindikiza Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mkutano wake na Donald Trump utakaofanyika siku ya Jumatatu. Viongozi kadhaa wa nchi za Ulaya wamealikwa kuhudhuria mkutano wa Jumatatu, wameamua kuambatana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye atakutana na Rais wa Marekani katika ikulu ya White House mnamo wiki ijayo siku ya Jumatatu. Taarifa hiyo imetolewa Jumamosi na New York Times ikinukuu maafisa wawili waandamizi wa Ulaya. Mkutano huo unafuatia kikao cha kilele kati ya Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin ambacho kimefanyika Alaska siku ya Ijumaa, ambacho Washington imesema kimeleta maendeleo makubwa, lakini hakikuzaa makubaliano kumaliza mzozo wa Ukraine. Inaonekana viongozi wa Ulaya hawakukubaliana na mkutano wa Trump na Putin, na hatimaye wakaamua kwamba lazima wamsindikize Volodymyr Zelensky na pengine wazungumze na rais wa Marekani Donald Trump ambaye atatoa mwelekeo wa namna ya kumaliza vita hivyo. Kabla viongozi wa Ulaya watafanya mashauriano siku ya Jumapili ya tarehe 17 mwezi huu mchana kuhusu ziara ijayo ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Washington. Na hii itakuwa ni majira ya saa 9 alasiri, muungano wanaotaka Coalition of the Willing kitakachofanya mkutano kwa njia ya video, kwa mujibu wa ikulu ya Elysee mjini Paris, ikitaja muungano wa takriban nchi 30 zinazounga mkono Ukraine unaoongozwa na Uingereza na Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ataongoza mkutano huo pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz. Haikufichuliwa mara moja ni nani mwingine atakayeshiriki katika mazungumzo hayo. Lakini moja kati ya jambo zito ambalo linatajwa sasa ni mataifa hayo ya magharibi ambayo wakati huu yameamua kwamba lazima ataendelea kuipa Ukraine silaha. Viongozi wa NATO na Ulaya Magharibi wanakusudia kutuma msaada zaidi wa kijeshi huko Kiev na kuweka mlango wa NATO wazi. Hata hivyo, bado hawajaridhishwa na mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Viongozi wa Ulaya Magharibi wametoa tamko la kuunga mkono msukumo wa kidiplomasia wa rais wa Marekani Bwana Trump wa kumaliza mzozo wa Ukraine, huku pia wakisisitiza nia yao ya kuimarisha zaidi Kiev na kutaka kuingiza katika NATO, masuala ambayo Urusi imetaja kuwa miongoni mwa sababu kuu za mzozo huo. Tamko hilo linafuatia mkutano wa kilele wa Trump na Putin huko Alaska siku ya Ijumaa, ambapo wawili hao walijadili hatua za kumaliza mzozo wa Ukraine. Ingawa hakuna mpango uliotangazwa, pande zote mbili zilibainisha mazungumzo hayo kuwa yenye tija kubwa. Trump alisema atazungumza na Zelensky wa Ukraine mjini Washington siku ya Jumatatu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.